Mtazamaji wa ITV, karibu tena katika jarida la wanawake. Kama ilivyokuwa kawaida, kila Jumanne tunakutana hapa, na leo jarida lipo Vingunguti jijini Dar es Salaam, maeneo ya Machinjioni. Tunakutana na mkulima wa uyoga ambaye yeye amejikita katika ujasiriamali wa kulima uyoga, na si mwingine huyu ni Neema Mtei. Neema, tufahamu zaidi uyoga ni nini?
Uyoga ni aina ya fungi kama inavyofahamika, lakini wengi wataalamu wanaichukulia uyoga kama ni mboga mboga. Kwa hiyo huwezi ukaifanisha kama na mboga nyingine, kwa sababu uyoga una faida nyingi katika mwili wa binadamu.
Kabla tujafika hapo kwenye faida nyingi za uyoga, katika hilo kundi ambao umelizungumzia, wengi wanalichukulia kama mboga mboga. Sasa tunataka tufahamu hapo uyoga ni nini?
Ndio.
Yani huu uyoga huu ni kundi gani la mboga mboga kama ambavyo umesema wengi wanalichukulia hivyo, ama uyoga upo katika kundi lipi? Mtu anaposema sasa mimi nataka leo nipike uyoga, kama vile mtu ambaye anasema nataka nipike samaki, nataka nipike nyama, sasa yeye anapika uyoga. Uyoga ni nini?
Uyoga ni aina ya fungi. Na huu uyoga ambao naulima ni aina ya mamaya au oyster mushroom. Ndio uyoga mwingi ambao unaolimwa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Ndio.
Maandalizi ya uyoga yakoje? Yaani mpaka unafikia uyoga sasa, maandalizi yake yakoje? Unaanzia wapi na wapi? Vitu gani ambavyo unatumia ili kukamilisha ulimaji wa uyoga?
Maandalizi ya uyoga yapo ya aina tofauti tofauti, yani kuna kile kimeng'enywa, viko vya aina tofauti tofauti. Mfano kwangu mimi natumia maranda, natumia makapi ya mchele, natumia pumba za mahindi, natumia sukari, natumia pamoja na chokaa. Na vichanganya kwa pamoja. Lakini hayo maranda lazima yawe yamerowekwa kwa muda. Kama sio kurowekwa, yamekaa muda mrefu. Yasiyo moja kwa moja kutoka kwenye kiwanda ndio ukatumia, hapana. Kwa hiyo unakuwa unachanganya. Ukishachanganya kuna kipimo maalum, sio kama unachanganya tu, hapana. Kuna ratio maalum unachanganya, alafu unatakasa, yani unachemsha. Ndio. Alafu ukishachemsha inakaa, ikishapoa kabisa ile ambapo shamba ukishalishika kama halina moto, ndio unakuja unatakiwa uweke mbegu. Ukishaweka mbegu unakaa ndani ya siku 30 au mpaka 28 mpaka 30, ndipo unaanza kuanza kuvuna uyoga.
Okay.
Ndio.
Okay. Neema, sasa kuanzia kuandaa mpaka kuingia shamba, sawa, unatumia mbolea ama unatumia nini katika ukulima wako wa uyoga?
Ndio, ndio. Huu uyoga ninaolima ni organic. Hakuna mbolea yoyote kama nilivyokueleza kutokea mwanzo, vile vitu nilivyokuambia vitano vile. Siongezi kitu kingine chochote. Kwanza kabisa nitakuwa uwe na uandae banda. Hilo banda sio banda tu kama unavyoliona banda tu katika mabanda, kwa sababu inatakiwa banda lisiwe na mabati juu. Unatakiwa uwezeke makuti, na ndani kuna wengine ambao wanapiga mabanzi nje, ndani wanaweka magunia. Lakini mimi ili kama unavyoliona hapa nimetumia wavu nje, ndani nimepiga magunia.
No.
Ukishamaliza kutengeneza banda lako vizuri, chini utaweka maranda.
Maranda. Labda baada ya kujenga hili banda kwa kutumia magunia na naona pia umetumia kuwezekea makuti, haya maranda chini yanasaidia nini?
Ehe. Makuti. Ndio.
Ama kwa nini umeweka maranda chini?
Nimeweka maranda chini kwa sababu ya kupata unyevunyevu ndani. Kwa hiyo usije ukajenga banda lako ukaweka sakafu, hapana. Unatakiwa uweke chini hapo nimetanguliza mkaa, zile vumbi la mkaa lile chenga, alafu juu nimeweka maranda. Kwa hiyo ninapomwaga maji asubuhi mpaka jioni ukirudi utakuta bado kuna unyevunyevu, huwezi kukuta kukavu. Na kwenye magunia yanasaidia pia kumwagilia maji, yanaleta unyevunyevu, baridi ndani. Kwa nini nimeezekea makuti? Kama unavyojua Dar es Salaam pana joto sana. Kwa hiyo hiki kilimo hakielewani na joto. Ndio maana nimeweka makuti. Na unavyoona magunia pia nimeweka kwa ajili ya kumwagia ili asubuhi na jioni unamwagia ili kuleta ubaridi ndani ya banda na unyevunyevu, kusiwe na ukavu ndani. Na hata chini unavyoona maranda ndio nimeweka chini ni kwa ajili ya kuleta pia unyevunyevu, huwa namwagia chini kwa asubuhi na jioni.
Kwa hiyo unyevunyevu unaleta kaubaridi fulani. Kwa hiyo uyoga unahitaji baridi ama unastawi katika sehemu za baridi, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay. Sasa tuambie, katika huu uyoga ambao wewe unalima sasa hivi, kitu gani kilikusukuma ukaanzisha kuwa mkulima wa uyoga?
Kuna kipindi kulikuwa kuna semina. Kuna ndugu yangu ambaye alipita pita akaisikia fursa ya uyoga. Unaona? Wakati tunazungumza na nikafikiria, ndo nikapata hilo wazo, kwa nini sijaribu uyoga? Basi nikafanya upelelezi wangu, tukaulizia sehemu ambapo wanafundisha, nikaenda nikajifunza. Nilivyojifunza nikaja nikajaribu, kwa sababu nilitoka kule sikupewa yale mafunzo stahiki. Nikatoka kule nikaja nikaandaa, nikajenga, nilikuwa nilipata mtu mzuri kunijengea banda, kanijengea. Sasa kwenye kuandaa nikaja nikaandaa mashamba yangu. Sasa katika ile kuanza mwanzo sikupata mwongozo mzuri. Kwa hiyo mashamba yote yakaharibika. Sikukata tamaa.
Yaani hukupata mwongozo mzuri vipi na watuambia ulihudhuria semina? Kipi ambacho ulikwama wapi yani?
Sehemu niliyokwama, siku tulienda darasani, siku ya vitendo, ilikuwa ni siku moja tu. Hatukufundishwa ile kusema stage by stage ambao unaanza baada ya muda unaambiwa pa hivi, kwa sababu ilikuwa somo la siku moja tu. Ambapo hiki kilimo inabidi uwe makini unapofundishwa na ina taratibu zake, sio unaenda tu hivi hivi. Saa zingine uchafu unasababisha tu hata mbegu zisitembee. Kwenye kutakasa ile kuchemsha, ndio kwa uchemshe masaa 3 mpaka 4. Sasa saa nyingine unaweza ukamwachia kijana achemshe, labda umechoka, ukigeuka ukirudi atakwambia mimi nimechemsha. Ukija kuweka mbegu, mbegu haitembei. Kwa hiyo ndo hapo niliposhindwa mara ya kwanza, nikaja nikajaribu mara ya pili, nikashindwa tena. Kwa hiyo nikaja nikatafuta tena mtaalamu mwingine, nikaongea naye, akaja akanipa vijana, tukatengeneza. Kweli ndo hapo safari ikawa imetiki.
Kwa hiyo ndoto ikaanzia hapo.
Ndoto ikaanzia hapo.
Haya, kuanzia hapo kwenye mafanikio, hapo kwenye ndoto yako ulipoiona mambo kuwa mazuri mpaka kufikia sasa hivi, maana sasa hivi umekuwa mkulima kabisa ambaye unaujua vizuri uyoga. Na tunasikia kuna aina nyingi za uyoga, lakini pia kuna uyoga mwingine una sumu. Huu uyoga wenye sumu ni upi na aina za uyoga ziko ngapi? Na wewe unalima aina gani ya uyoga?
Upo uyoga wa aina nyingi zaidi ya 1000. Mimi ninaolima ni mamaya oyster. Mamaya au oyster mushroom.
Oyster.
Uyoga ninaolima sio wenye sumu kama ulivyosema kuna uyoga wa sumu. Huu ni ule ambao unatengenezwa na wataalamu hapo ambao wanaandaa mbegu, tunaenda kununua mbegu kwao, tunakuja tunapanda. Ndio upo wa sumu, lakini ule ambao wa kuokota, ambao ule unajiotea, unaweza ukauona chini. Sasa kuna upo aina nyingi. Kwa hiyo hapo ndo unaweza ukatofautisha. Lakini huu hapana, sio wa sumu.
Sio sumu.
Hapana.
Mimi hapa nipo, mimi siujui uyoga. Na hapa tupo kwenye shamba la uyoga.
Ndio.
Lakini najionea tu umeweka madude dude tu hapa meupe, kuna sijui maranda haya. Sasa utufahamishe hapa. Hili ndio shamba la uyoga na hapa upo katika kipindi cha kuvuna ama upo katika kupanda sasa unaotesha?
Kama unavyoona hili ndo shamba lenyewe. Tunaposema shamba, hili ndo shamba. Katika vile vitu vitano nilivyoviorodhesha kwako mwanzoni, kusema kuna sukari, kuna pumba, kuna mapumba ya mchele, ya mahindi. Tulichanganya, tukajaza huku. Tulivyojaza huku, tukachemsha. Ilikuwa kwenye mfuko hivi hivi.
Kwa hiyo huu ni mfuko, sio kwamba labda ni chupa au maana naona kama
Hapana, huu ni mfuko. Kwa hiyo tulijaza humu, tukafunga vizuri, tukatakasa, tukachemsha ndani ya masaa 3 mpaka 4. Likishapoa ndani ya kama siku moja hivi na nusu, unakuja unaweka mbegu hapa.
Juu hapa
Hapa kunakuwa kuna mdomo. Ili unavyoona ni ua tayari ishatoka, lakini kabla hapo, huu ndio uyoga ndio.
ndio uyoga wewe unaota.
Unaweka hapa, unakaa ndani ya siku 30. Ndani ya siku 30 shamba linakuwa linaanza kutembea, ndio linabadilika rangi, linakuwa jeupe. Kwa hiyo hii unayoiona hii ndio hiyo mbegu imetambaa.
Okay.
Sasa mbegu ikishatambaa ndani ya siku 30 unaanza kumwaga maji kama unavyokuwa nakwambia, unamwaga kwenye magunia, unamwaga chini ili kuleta ule unyevu unyevu. Ndipo uyoga unaanza kutoka. Na kama unavyoona huu hapa ni uyoga.
Huu uyoga hapa sasa hivi baada ya kuwa umeupanda na umeanza kuota, una muda gani hapa? Na unavunwa kwa muda gani?
Huu ulichomoza jana.
Huu leo unashinda, kesho unavunwa.
Aha. Kwa hiyo baada ya hizo siku ngapi za kuotesha? Siku 20 na ngapi umesema?
28 mpaka 30.
28 mpaka 30, kwa maana ya mwezi mmoja. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja ukishachipua, baada ya siku 2-3 unatoa, unavuna.
Ndio. Ndio. Kwanza utakuwa umwagie maji ili kuboost, yani utoke. Usipomwagia na ili joto huwezi kupata mavuno mazuri.
Okay.
Ndio.
Na soko lake likoje kwa Tanzania na nje ya nchi?
Soko la hapa ndani bado lina changamoto. Watu wengi bado hawajaujua uyoga. Na wengi wanakuwa na ile hofu ya kuogopa kula uyoga. Unaona? Lakini kuna wale ambao wanaufahamu, wanaula. Kuna wengine ambao wameambiwa na madaktari, kama tokea mwanzo nimekuambia ni kama tiba na ni kinga katika mwili. Kwa walaji wapo, kuna wale vegetarian.
Sasa umesema kuna changamoto ya ununuzi wa uyoga. Ili mimi sasa niutumie huu uyoga, niupende kama ninavyoipenda nyama.
Ndio.
Natakiwa nifanye nini? Au wewe unafikiri tatizo liko wapi watu kutokuuelewa uyoga?
Tatizo wengi kama ile ilivyokaa inasema uyoga una sumu. Ndio wengi wanaogopea hapo.
Unafikiria tu inatosha kwamba kuona uyoga una sumu au kuna elimu nyingine ilipaswa kuwepo au unaweza ukatupa ili na sisi pia tuelimike kuhusiana na matumizi ya uyoga?
Kwa mimi wateja wangu wengi ambao ni wapo ambao nimewatafuta na ambao mpaka sasa hivi bado ni wateja wangu. Wanaujua uyoga na faida zake. Uyoga una faida nyingi. Huli kama vile unavyokula mboga mboga. Kama kuna mfano wale ambao wana magonjwa ya moyo ambao walikatazwa asile nyama. Kwa hiyo wanakuwa wanaacha kabisa nyama, mboga yao kubwa ni uyoga. Kuna wale wa magonjwa ya kisukari, kuna wagonjwa wa mifupa, wanakula ni kama tiba na dawa. Unanielewa? Na kuhusu uyoga huu, kama ukitaka kuula, una ladha nzuri sana kuliko unavyotegemea, ndugu mtazamaji.
Ya kushinda nyama ya kuku.
Kwa kweli.
Maana lazima tujue ladha yake ikoje.
Ladha yake ni tamu sana sana, kwa sababu huu uyoga unaweza ukautengeneza kwa njia nyingi, mapishi yake yako ya aina tofauti. Kuna kutengeneza mishikaki, huu unaweza ukauchoma, unaweza ukatengeneza sambusa za uyoga, unaweza ukatengeneza achari ya uyoga.
Unasema kweli?
Ndio.
Kingine?
Unaweza ukatengeneza baga, sandwich, pilau la uyoga. Ni wewe tu, kwa sababu ni kama mbadala wa nyama.
Mbali ya kulima uyoga, lakini pia umetuambia jinsi ambavyo uyoga unapikwa.
Ndio.
Unaweza ukapika kwenye sambusa, unaweza ukapika kama ukachoma kama mshikaki. Wewe kama mkulima unaingia na jikoni unapika uyoga, na ulishawahi kupika uyoga wa aina gani? Yaani uliupika pika vipi? Angalau na sisi tupate ile idea ya mapishi ya uyoga.
Kwa mimi mapishi yangu ninaopika na mwanangu zaidi, kwanza anza kwa mwanangu. Mwanangu ni mlaji mzuri sana wa uyoga. Anapenda mishikaki na anapenda pia ule unavyokaanga asubuhi tu na vitunguu, carrot na hoho. Basi anaukaanga tu kwenye frampeni.
Na mafuta au wenyewe unatoa mafuta?
Ndio hapana. Anaweka mafuta kidogo kwenye frampeni, uyoga wake kidogo kakatakata, kachukua carrot, kachukua hoho, akavichanganya pamoja, akaanza kukoroga na kutia vichumvi kidogo kama dakika 5-6 hivi. Unakuwa tayari umeshaiva.
Huu uyoga sasa hauchemshwi kama vile ambavyo tunanunua nyama, unakatakata, unaosha, unachemsha kwanza, alafu unakuja unapika, ama unaikatakata, unaichemsha, unaikaanga. Kwenye maandalizi nataka ya awali kwamba ukitoka tu shambani huoshi, uchemshi, unakata tu vitunguu unapika, ama hapa ukoje? Tuweke sawa hapa. Maana mwingine anaweza akauchukua, akaenda akautia kwenye maji, akauchemsha, kumbe hutakiwi kuchemshwa.
Wako watumiaji wa aina tofauti. Kuna wengine wanapenda ukishauchukua hivyo unaenda naosha. Lakini huu uko kwenye hali ya usafi, hauna uchafu wote, haulimwi chini. Na unaposema wengine wanaochemsha, kama ile pishi kama la kukaanga, unakuwa kama unanyonya maji. Yes. Lakini kama ule ambaye anayetumia kwenda kuchemsha supu, haina shida. Anaweza tu mapenzi yake mwenyewe, ile nafsi yake itakavyomridhisha. Unajua kuna mwingine anakuwa anaogopa, anaona bado kuna uchafu nini hivyo. Lakini haina sababu ya kuosha uyoga.
Mtazamaji wa Jarida la Wanawake, kama ambavyo unaona tupo katika shamba la uyoga kwa Neema Mtei, na hili unavyoliona sio lichupa wala sio ua, hili ndilo shamba la uyoga, na tayari kama ambavyo unaona uyoga umeshaanza kuota.
Ndio.
Tayari umeshaanza kuota. Sasa leo tutajua sasa soko la uyoga likoje kwa Neema Mtei, na kilo moja ya uyoga ni kiasi gani, masoko yake yako Tanzania, masoko yake yapo nje, na watu gani ambao wadau wakubwa sana wa hili zao.
Bei ya kilo uyoga ni shilingi 10,000 kilo moja.
Kilo moja.
Ukitaka nusu nitakuuzia, ukitaka robo nitakuuzia.
Na wateja wako ni watu wa aina gani labda, na wanakuja watu wa jumla ama rejareja, ama soko lako wewe likoje?
Kwanza kuna wateja wa majumbani, kuna ambao wanataka kilo moja, nusu, robo, wote nawauzia. Na kuna ambao wakulima wenzangu, kuna bei ya jumla pia nakuwa nawauzia. Na kuna wateja wangu wengine vegetarian nakuwa nawauzia kwa majumbani. Na kuna sehemu pia naenda napelekaga hotelini pia kwa jumla. Hao ndio wateja wangu kwa mpaka sasa, lakini sijafanikiwa kupata soko la nje mpaka sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iangalie hili swala, itusaidie na iwakumbuke wakulima uyoga.
Jitihada gani mnafanya labda za kutafuta masoko nje ya nchi na hapa Tanzania, lakini pia kwa siku unakuwa unavuna kilo ngapi katika shamba la uyoga?
Kwa sasa hivi navuna mpaka kilo 20 kwa siku. Lakini ninapokuja kuna swala la joto, likuwa kuna changamoto ya joto, uyoga unakuwa unapungua, unakuwa sio mwingi. Lakini kusema kama ile kutafuta soko la nje tumejiandaa vipi au kuna kikundi ambacho tumeshaji organize cha wakulima uyoga na tumeshasajili, ndio tuko kwenye process cha kuweza kutusaidia tuweze kuongeza ukulima wa uyoga.
Cha wakulima wa uyoga. Okay. Labda toka ulipoanza mpaka sasa hivi una muda gani katika ulimaji wa uyoga? Na labda unaona unakwenda wapi na kuna tofauti na ulikotoka na ulipo sasa?
Tokea nimeanza kulima kilimo cha uyoga, huu ni mwaka wangu wa 5.
Miaka 5.
Nishafikisha. Na wakati nalima naanza nilikuwa na banda moja. Ukiangalia sasa hivi nina mabanda mawili. Kwa hiyo safari yangu inakoelekea ni kuzuri kuliko nilikotoka.
Na kila banda moja la shamba la uyoga kunakuwa na mashamba mangapi ya uyoga?
Kama unavyoona hili lina mashamba 1000.
Mashamba 1000. Kwa hiyo haya yote ni 1000.
Ndio. Kama unavyoona hili shamba, pale mbegu ikishatembea, uvunaji wake unakwenda mpaka miezi 4. Ndani ya miezi 4 unakuwa unaweza ukatoka kwa siku kidogo kama gramu 200. Sio kesho tena likatoa tena, itachukua tena muda baada ya siku 7 likaja tena likatoa au likakaa, inategemea na hali ya kwenye banda.
Ah, okay.
Okay.
Kwa hiyo sasa hapa huu uko tayari kuvuna.
Huu unavunwa kesho.
Unavunwa kesho. Kwa hiyo kesho ukishavuna huu sasa, shamba linaendelea kubaki pale, linaendelea kuota tena, au linakuwa ndo limeshaisha mpaka uweke mbegu nyingine?
Ndio. Ndio. Shamba halijaisha. Ninavyozungumza kama shamba hili hapa, uvunaji wake ni miezi 4. Kwa hiyo inaweza likatoa labda kama unavyoona, inaweza baada ya kuvuna ikakaa baada kama siku labda 7, likaja tena ikatokeza uyoga mwingine tena. Na huku, okay.
Hapo sasa ndo umenijibu nilichokuwa nataka eh.
Na huku pia inakuwa inatoka sehemu mbili, huku na huku.
Oh.
Ndio.
Kwa hiyo huku tayari umeshavuna au bado halijaota?
Huku bado halijatoka.
Bado.
Lakini nilishai kuvuna. Inaonyesha dalili kuwa nilishai kuvuna. Ndio.
Kwa hiyo baada ya miezi 4 shamba tena hapo inabidi uandae lingine.
Yanakuwa yamechoka, yanakuwa mepesi. Kwa hiyo yanakuwa yanatupa. Hata ukiangalia kuna ambao nimetupa yako pale, yameshachoka, ambayo nilikuwa nimetoa kwenye ile banda lingine.
Oh.
Ndio.
Sawa.
Unaandaa mashamba mengine. Ndio maana sasa hivi nina mabanda mawili. Kama unavyoona sasa hivi hapa ninavuna, lakini kuna banda lingine liko kule, liko kwenye maandalizi ya kuandaa mashamba mengine. Kabla hayajaisha haya, nitakuwa tayari nimeshaanza kuvuna mwingine ili niweze kupata uyoga mwingi kwa wakati. Nisiweze kupoteza wateja wangu.
Matamanio yako yakoje katika ulimaji wa uyoga?
Matamanio yangu napenda niwe mkulima mkubwa na niweze kusafirisha kwenda nje. Nisiishie tu hapa hapa ndani.
Labda utuambie changamoto gani ulikuwa unazipitia katika ulimaji wa uyoga, au uyoga una masharti gani kwamba ukicheza hapa uyoga utaharibika, vitu gani yani unatakiwa uwe navyo makini katika ulimaji wa uyoga?
Kitu kikubwa cha umakini ambacho ni usafi. Kwanza unapoandaa shamba lako, ile unapojaza kwenye uchemshaji, Pale ukimess up kidogo tu tayari umeshaharibu, kwa sababu utakuja kuweka mbegu na mbegu itakuwa imepotea, utapata hasara kila kitu ulichokuwa umenunua, umeandaa na nguvu kazi na kila kitu. Kwa hiyo pale kwenye uchemshaji unatakiwa uchemshe vizuri ili uweze kutakasa vijidudu vyote vife humu ndani. Na baada hapo kwenye swala la uwekaji mbegu, ukiweka kwa uchafu ile mbegu haiwezi kutembea, kwa hiyo itakuwa hamna kitu umefanya.
Unamshauri nini mwanamke ambaye anatazama jarida sasa hivi hususan katika ulimaji wa uyoga?
Na washauri wanawake wasikate tamaa na wasije wakaogopa kilimo cha uyoga, wakaona labda kina gharama, wakaona labda kina changamoto nyingi. Hapana, ukishafundishwa ukaelewa, kwanza utaenjoy kilimo chako, kwa sababu ukishaandaa mashamba yako inakuchukua ndani ya miezi 4 na kazi ya kuvuna tu ile asubuhi, basi unakuwa na muda mwingine free wa kufanya shughuli zako za nyumbani kama mama. Unaweza ukaangalia familia yako, ukafanya shughuli nyingine. Sio kama kilimo kinaweza kikamfunga mtu hichi, hakimfungi mtu. Kama unavyoniona mimi,
Na hakina masharti magumu.
hakina masharti magumu, na vitu vyake ambavyo unatumia vya kuandaa mashamba vinapatikanika kwa urahisi.
Vitu vya kuzingatia hasa ni nini?
Kuzingatia ni kama wewe una banda, ukishakuwa na banda, ukapata mbegu zako nzuri, ukaandaa usafi ukawa mzuri kwenye banda na ile uandaaji, basi umemaliza. Na pia nawakaribisha wamama wengi waje wajifunze kama mimi nilivyojifunza. Naweza pia kutatua changamoto zangu kama mwanamke. Sio umekaa tu kumtegemea mwanaume kwa kila kitu. Kama unavyoona mimi hapa, huu mwaka wangu wa 5 na bado naendelea kulisukuma gurudumu la uyoga. Msikate tamaa, naomba muingie kwa wingi tuweze kuwa wakulima wengi Tanzania. Kina mama oye!
Oe, kazi iendelee.
Kazi endelee. Okay.
Asante Neema kwa kutukaribisha shambani kwako kwenye shamba la uyoga. Mimi nakuombea heri. Mwenyezi Mungu akujalie na kilimo hichi uweze kufikia ndoto zako, maana kila mmoja ana ndoto zake katika kitu ambacho anakifanya. Kwa niaba ya wenzangu niseme asante kwa kutukarimu.
Nawashukuru, karibuni tena siku nyingine, na ninawashauri muweze kula uyoga, msiache kula uyoga.
Asante. Na mtazamaji wa Jarida la Wanawake, kama ambavyo umesikia, umetazama kilimo cha uyoga, na tulikuwa naye Neema Mtei. Na kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha Jarida la Wanawake. Tukutane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu juma lijalo. Jina langu naitwa Sofia Rajab. Bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.